Mara ya mwisho ilikuwa 2020 21, kuja wapi? Kuja Kigamboni Vijibweni. Alituleta huko alikuwa ni Lau Nation. Leo tupo na Chembele MC. Kama mnavyojua muziki wa Singeli unaenda sehemu yoyote ambapo wasanii wanapatikana. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawa.
Ya, kama kawaida.
Mtanzania anaweza akajiuliza kwamba kwa nini Chembele? Umeelewa? Alafu na tunavyojua kwamba wengi kwa ni ma MC kwenye muziki wa Singeli ni wanakuwa watu ambao ni wa michano, watu wa bakola. Wewe unaimba ladha lakini ni Chembele MC. Hebu tuanzie kwanza, tuambie kwa nini Chembele, alafu tuambie kwa nini wewe MC imekuja alafu wewe ni msanii wa ladha.
Nimeamua kujiita Chembele kwa sababu Chembele sio kama nilijitungia. Ya, ni jina langu la ukoo. Ya, nikaamua kila mtu mbona kuna majina ambayo mtu kwa haraka haraka ukisikia dei ya kwanza huwezi ukayafikiria. Kama mtu ajiita Barobaro. Sasa nikafikiria nikaona wai mwenyewe jina langu ni Silibrand, kwa sababu hata siku za kwanza nilipokuwa naenda kwa maproducer kama Mushizo, sijui Duli, walipokuwa wananiuliza jina lako nani? Nikamwambia naitwa Chembele. Wakastuka, Chembele mbona halijakaa? Nikamwambia kwa mimi naona litakaa, ila uchai nikishalibrand. Ya, kweli kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, watu kwa jinsi ambavyo nalibrand naona fresh kwa kila mtu ambapo analisikia jina langu astuki.
Au vipi?
Ya.
Sawa. Hiyo tuambie pia hiyo MC baada ya kukaa pale mbele tunajua kabisa kwenye muziki wa Singeli. Au mnasemaje wanangu, si ndio? Wengi sana ma MC unasikia mtu wa bakola, mtu wa michano. Wewe sasa unaimba ladha wewe.
UMC imekuja, yani mimi nilikuwa najiita Chembele, sema bro ambaye ananisimamia akaniambia mbona ukiweka kama MC katika hilo jina itapendeza zaidi. Nikaona basi fresh kwa kuwa wewe umeangalia imependeza, na mimi nikaangalia nikaona nikijaribu tena kuzidi kubrandi jina langu ya litakaa. Ya.
Hivyo tu.
Ya.
Sawa. Bana, hii ni Kijiwe Namba, lakini pia kama unavyojua kwamba hii ni time ya mchape. Tumefunguka kwanza kidogo kupoa na changamsha bongo kidogo namna moja mbili tatu, lakini tunaenda mapumziko mafupi. Tukirejea sasa wanangu wako tayari hapa kwa kuchapa, si ndio wanangu? Kijiwe Namba iko hapa, iko Vijibweni, na hii ni time ya mchape, lakini mchongo ni mmoja tu. Wewe ambaye unatazama sasa hivi unao nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno, kwa sababu sisi tunaishi na wewe kama vile ambavyo unatamani kuishi na sisi, na ndio tunakupokea hivyo. Namba ambayo unaona kwenye runinga yako inapita ni 07 46 09 06 57. Hiyo ndio namba ambayo unatakiwa wewe kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kuzungumzia muziki wa Singeli, lakini pia Chembele utakavyomsikia na kumtazama nini alichonacho, wewe ndio unaweza kujua kitu ambacho uko nacho. Sawa mwanangu, umetuambia namna gani kwamba hiyo Chembele ni kwamba ni jina la ukoo, MC ilivyopatikana. Kuna mtu anaitwa Chembe Zedoni. Labda ngoja nianze na wanangu huku kwanza. Hebu ngoja tumgie mwanangu huyu hapa kwanza. Inakuwaje hapo?
Kama
Au umevaa hiyo kama Yanga mwanangu, au ndo tayari shakuwa bingwa?
mimi mwananchi, yani mwananchi damu damu yani.
Wewe mwananchi Damu damu, lakini hiyo sio jezi ya Yanga.
Mimi amna, si unajua tena ni sample tena.
Unawakilisha.
Yake tarehe 8. Tutakutana tarehe 8.
Sawa. Tarehe 8 mtamalizana wenyewe. Bana, kuna msanii anaitwa Chembe Zedoni. Nadhani unamfahamu kwenye muziki wa Singeli, si ndio?
Chembe Zedoni namfahamu.
Na hii Chembele ikija kutokea akaingia bwana, mimi naitwa Chembe Zedoni, wewe Chembele MC. Ili jina hapo tumalize maisha tuondoke. Wewe kama mdau wa mwanao inakuwaje hapo?
Yaani hapo kikubwa kama mwanangu alivyojitambulisha kwamba hilo jina ni la ukoo. Kwa hiyo Chembe Zedoni anawezekana labda akajitungia. Si unajua mwanetu kali create labda ukoo kabisa. Kwa hiyo hapo hakuna impact yoyote kuhusu majina.
Hamna impact yoyote au vipi? Sawa mwanangu, mge kipaza mwanangu huyo hapo. Inakuwa vipi hapo?
Kama kawaida.
Sana.
Fresh.
Mimi nataka nikupe nafasi, utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia umchape swali mwanao huyo. Waambie Tanzania unaitwa nani afu chapa swali kwa Chembele hapo.
Kwa majina naitwa Saidi Salum almaarufu Sisoko.
Nani?
Sisoko.
Sisoko, fundi mpira.
Yeah. Mapema.
Mpira upo? Wanangu mnakubaliana?
Mapema.
Bolido namba 8, unamjua namba
Mapema.
Namba 8.
8?
Mapema.
Unaambiwa au nyingi ndani kwa hiyo.
Oh, kumbe familia wanangu. Kuna namba 8 imepatikana. Sasa sijui inaniweza hii namba 8, ila tutajua tunaishi nao vipi siku moja. Sawa mwanangu Sisoko. Chapa swali kwa mwanetu hapa.
Ndugu yangu wa Chembele MC hapo. Yaani umejipanga vipi kimziki? Kwa sababu kuna wanangu alafu na kuna wana. Kama sisi hapa wanaosana. Alafu tena kuna wana ambao au pembeni wanasema mtu fulani yule bwana anaweza nini? Au vipi? Kwa hiyo umejipanga vipi kuhusu yani muziki wako?
Baridi, mge kipaza hiko.
Kuhusu mziki, yani In short, yani tuseme kwanza yani nimejipanga vizuri, yani God anasaidia, yani every day ninavyozidi kumove, yani kabisa naona na nia na uthubutu nao katika mziki kweli. Yani hata ukiangalia nyie ni wanangu ambavyo tumetoka ilikuwa mbali, tangia tunapanda panda katika vistage hivi tunaimba imba sijui kwenye birthday za watoto watoto, mpaka tukaamua uthubutu kabisa kusema na sisi wenyewe tunaweza, tuondokeni tukarekodi. Ya, na nyie wanangu mmenipa moyo kweli, naona kabisa na kweli wenyewe mnaona juhudi ambazo nazifanya, japokuwa sidhani kwa sababu bado sijaona ni au matukio, bado sijaona watu ambao wananikatisha tamaa, kwa sababu labda inawezekana ikawa wapo lakini wamekuwa wakijificha. Ya, lakini nimejipanga kusema yani kiufupi everything possibility under the sun, kusema ni nikiweka nia kusema nifike malengo fulani na imani nitaweza.
Sio kinata tu, huku Kiingereza kipo kwa Chembele. Kwa taarifa yenu. Sawa, umesema kwamba uthubutu na jitihada ambazo ni juhudi. Mwanetu amezungumzia mipango, yani kuwepo na juhudi na uthubutu haiwezi kuwa mipango. Sasa mipango nataka yeye aitambue na wanetu pia wanatutazama pia wajue.
Mipango tumeiweka kama namshukuru Mwenyezi Mungu, kama anko wangu ambaye ananisimamia amejaliwa Mwenyezi Mungu, yani kipato ameweza kutufungulia studio ndani ambayo inaweza kunisaidia mimi na marafiki zangu wa karibu kuimba, kufanya mazoezi. Yani ni mipango kabisa kujua kwamba tumepanga, tumeweka nguvu yetu katika kitu fulani. Kwa hiyo katika swala la muziki namshukuru Mwenyezi Mungu, mipango yetu inaenda vizuri. Ya, hata kama itatokea kusema labda sijasikika au labda nimefeli katika kitu hiki, lakini na imani itatokea inshallah. Ya, isije tena ikasikika labda kusema eti sikuwekewa mipango mizuri. Hapana.
Kwa hiyo kitokea ni uzembe wako hiyo.
Ya, kabisa.
Sawa, mgee mwanangu wa Puma pale. Vipi hapo?
Kama kawa bro.
Unaenda kama nani? Sijui unaniambia mimi naenda kama Uchebe hapo.
Hamna. Mimi naitwa Sadiq Saidi Muhammad almaarufu PDK7.
PDK7.
Yeah.
Wewe PDK7 unaenda kama nani wewe mitikasi yako? Sogeza maiki karibu kwanza hivyo.
Na kama nani?
Hapo tuanze sasa.
Mimi kama mcheza soka.
Wewe mpinzani wa soka uongo?
Yeah.
K7 namba 7 huo.
Namba 7 mgongoni.
Winga tele za kisheti.
Winga tele za kisheti.
Sema nyinyi wanangu kama mnanipanga. Mimi nitatafuta game na wanangu.
Waulize wanangu mimi hao.
Subiri mgee huyu, mgee huyu, mgee huyu anataka kuongea.
Sijui namba 7, sijui mchezaji wenu, sijui nani, sijui mnamuita uwanjani anacheza namba 7, sijui Msimbazi pale, aingie ndani. Yaani unajua
Sasa mbona umeanza umesema Msimbazi? Kwani Yanga hakuna anayemweza yule?
nani? Max Nzengeli au nani?
Huyo huyo mpia.
Acha mambo yako bwana. Sema huyu atakuwa anachukua ujuzi. Unajua experience kwa wachezaji kama wale pale.
Anachukua ujuzi kwa Nzengeli.
Maana pale kuna labda kuna Pacome, kuna Maxi, unajua.
Au si? Sasa Simba kule wana Chasambi, wana Mpanzu kule, wana Kibudenga kule.
Si asa simuona mwenyewe anajifunga yule. Asa uone kama mwenyewe anajifunga yule. Wewe mwenyewe si unaona mtu anajifunga ule winga gani? Mimi nikimpeleka huyu pale Simba panga pangua.
Mge maiki ajifunge sasa mwanangu hapo. Ajifunge kwenye swali mwanake hapo. Twenzetu kuchapa swali kwa mwanao hapa.
Ndugu yangu twa. Ndio unatoka sasa. Yaani ungependa nyimbo ya kwanza kufanya kwa nani?
Haya.
Yani kuhusu katika swali hilo, nyimbo ya kwanza kusema nifanye kwa nani, nahisi yani nadhani ni kusema nyimbo nimeshazifanya, sema kwa kuwa yani bado hatujaziachia au labda na wanangu ambao nyingine bado hamjazisikia, ambao mnasikia clip tu kwanza zina trend, labda mwezi mkasikia jingo za ma DJ. Nyimbo ya kwanza nimefanya kwa Duli Kibodi. Ya, Duli Kibondo ambaye producer wa kwanza ambaye amerekodi nyimbo yangu, ambao wimbo wangu wa kwanza nimeufanya mimi na Stizo. Lakini bado hatujauachia kwa sababu tunaweka mipango sawa. Ya, goli atakapobesi muda wakati utakapofika tutaachia. Ya, inshallah. Na nyimbo tumefanya kwa maproducer wengi, tumefanya kwa Duli Kibodi, tumefanya kwa Pacheco na tumefanya pia kwa Mushizo.
Ni miongoni mwa maproducer ambao wanatoa hit sana, wanatoa sana hits. Ngoja tuongee na mwanangu hapa. Nakuwa vipi hapo?
Kama kawaida.
Na wewe ni kama mwanao hapa, wewe Msimbazi.
Ah, mi Jangwani.
Hii timu ya Jangwani. Chembele, wewe Msimbazi. Mbona umeshindwa kujitetea mwanako akukandia huyo? Inakuwa vipi hapo askari wangu?
Ah, ile ile.
Ile ile.
Yeah.
Unaenda kama nani wewe mwanangu?
Mi naenda kama Shabani Jumanne aka Ashaki au Shaka Zulu.
Ashaki, unajua Ashaki ni msanii, afu ipo huko Kigamboni unajua.
Eh, eh,
Akija kukusikia na kuwa vipi? Au kwa nini tutumie Shaka Zulu hiyo?
Shaka Zulu kwa sababu nilikuwa napenda sana nilipoingia form 3, form 2, mada ya history Shaka Zulu Shaka Zulu Wangoni.
Kutana na Shaka Zulu pale kwa Wangoni wale.
Kasema naam, mada hii ndo nimeelewa mimi yani.
Hiyo ndo umeelewa hiyo.
Ndo nimeelewa mimi sana.
What is Ngoni migration hapo twende.
Ah, umenitupa.
Definition ya Ngoni migration tuondoke hapo.
Is the movement of the Ngoni is a movement of the Ngoni.
Ah, sasa mwanangu mbona unanitupa sasa mwanangu?
Yaani sisi sio vipaji.
So
kusoma.
Ah, twende tumalize hiyo.
Is the movement of the Ngoni kutoka from South Africa
kutoka naingia wapi ndugu yangu? Nyosha.
From South Africa to West South North West South Africa.
Eh? Shangu mpaka Cape umepasahau Cape South kule yani una sawa mwanangu, sio mchongo amekukamata yule, unajua uhakika amekukamata.
Uhakika.
Tuchapie swali mwanangu pale kwa mwanao.
Mimi kuna swali nataka nimuulize kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, kama familia yangu. Je, katika muziki wa Singeli kuna changamoto nyingi. Yaani umekubaliana na changamoto zote za mitaani kama maana sasa hivi kuna watu wanasema nyimbo zake hawazielewi au hawazisikii. Kwa hiyo yani jitihada gani kufanya ile watu watamuelewe, kila mtu akisikia hiti yake haikubali.
Au vipi? Mge kipaza hiki. Inawezekana kama anavyosema kwamba inawezekana hajasikia hizo changamoto za watu alafu watu kumbe watu wanao wanazipata taarifa kwamba ngoma zako hawaelewi.
Ya kweli kama ulivyosema changamoto kwa mimi bado sijazisikia, lakini ipo kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa katika harakati za kumove kwenda katika mafanikio fulani ambaye atakosa usda kwa watu ambao wanamzunguka. Inawezekana ikawa nyumbani, inawezekana ikawa jirani yako au kokote utakapoenda. Ila kama mimi changamoto ambazo hizi jinsi ya kuzikabili bado hazijanitokea kwa mimi ninavyoona. Ila kwa mimi ambavyo nimejipanga jinsi ya kuzikabili, nafanya mazoezi kwa bidii na najitahidi sana wakati wa kuandika au wakati wa utunzi wangu, najitahidi sana niimbe kitu ambacho kinaeleweka au kitu kiwe hit. Ya, na kama hivi yani ili mradi kama unavyosema ni katika watu wasikie nyimbo zako. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anasema mimi simjui, inawezekana ukawa unasikia Chembele, mimi simjui. Kweli inawezekana akawa kujui, sio uongo, kwa sababu tunaona hata kuna wasanii wakubwa wakubwa anaweza akaachia nyimbo yake lakini asipoifanyia kuipush yani, ya kuiendeleza yani mradi watu wapate kuisikia, inawezekana ikaishia tu hivi hivi chini na watu wasiweze kuisikia. Lakini kama sisi ambavyo tumejipanga kama hivyo yani, kama hivyo marafiki zangu au wanangu ndugu zangu ya pindi wananigia support pindi ambapo wanaona ndugu yetu amefanya kitu fulani, nyimbo yake ameachia hivi, wanajitahidi yani kuipush na wao.
Wewe unaamini uwepo wa wanao hapa, support yao inatosha kufanya mziki wako pia ukasogea kwenye sehemu? Wewe unaamini uwepo wao tu ni nguvu yao inatosha kabisa, au kuna namna ambayo unatamani iongezeke chochote kwenye nguvu ambayo unatamani kwenye mziki wako utokee?
Siku zote kila kitu kinaanza chini. Ya hata wasanii ambao leo hiyo na wafuasi wengi au mashabiki wengi walianza kukubalika na ndugu zao wa mtaani au tuseme marafiki zao wa kitaa. So hata mimi nakubali ni underground, afu hao ndo familia zangu. Ya wananigia support pindi ambapo nilikosea, walikuwa wananielimisha, bwana fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Kama rafiki yangu hapa huyo, ya pindi ambapo nilikuwa nafanya ngoma zangu naandika, alikuwa anasikiliza, naambiwa nimefanya hivi nimefanya hivi nimefanya hivi, ananiambia da hiki kitu kikali, sema inabidi ungeka hivi ungeka hivi ingekuwa vizuri zaidi. Ya ukiangalia kweli unakuta unaweka hivi unaweka hivi, mnachangia mawazo kweli, kile kitu unajikuta ya kumbe ningefanya mimi mwenyewe peke yangu bila wanangu support yao nisingeweza kufika hapa.
Sawa wanangu, kuna mtu anataka kuchapa swali hapa mwingine la kujazia? Baridi.
Mimi nataka kujua kwamba vipi labda kuhusu collab, unajua unaweza kukutana na wasanii wakubwa ukawa na changamoto yani kuogopa, si unajua tena. Vipi challenge yote kuipata kwamba labda umekutana labda mfano mzuri, labda msanii mkubwa unafanya naye collab, labda Meja Kunta, ukawa na uoga fulani hivi. Hiyo vipi unaionaje?
Yani uoga upo kwa sababu yani siku zote yani kwa mfano rahisi ambao naweza kutumia tufanye ni kama timu, kama mchezo wa football today, yani nikisema timu yoyote yani kama tufanye Al Ahly ikija kucheza na timu ambayo kama Azam tuseme, Lazima katika
Kwa nini Azam au Simba na Yanga ndio wanajua hao ndio wanapigaga piga klabu bingwa kule.
Kwa sasa hivi ukisema muongelee Simba au Yanga, ule uoga wa kumuogopa Al Ahly sana umepungua kama Simba
Hamna. Baridi. Tuendelee na pointi zako sasa.
Ya, tuseme kama Azam. Yaani tuchukule mfano huo kusema katika semina zao kabla hajaendea lile tukio, wanaambiwa cha kwanza wenyewe kwanza wanamuogopa yule mtu, afu anaambiwa mgeni respect, mheshimuni mpinzani wenu. Kiufupi yani tukiangalia hata katika CV ya mumwezi chochote. Kwao angalia jinsi ya kumzoea, labda kufanya naye kitu hivi hivi, ndio ipo hivyo. Kwa kama msanii kama Meja Kunta, kweli ni legend katika Singeli. So pindi ambapo unaweza ukaenda kufanya naye collab, lazima Kabisa.
Kumbe ashafikia hatua kuitwa legend au sio? Bana Meja, level ya kufika wewe kwenye ulegend tunaambiwa ipo kwa Chembele. Sawa, tuendelee mwanangu.
Ya, kama Meja Kunta yani legend kwa sasa hivi wapo wengi. Kwa pindi ambapo utaenda kufanya naye kitu kama collab, inaweza ikakutokea kwa hali ya kawaida. Ya, ipo kawaida kwa msanii ambaye underground. Inawezekana ukawa katika mazoezi yako unaimba vizuri sana, lakini utakapofika pale, utakapomuona yule anaimba na mwenyewe utakapoamba labda ingiza sauti, ukajikutani hujiamini, kila ambacho unataka ujaribu kuimba kipo sahihi, lakini ile hofu yako unajikuta una lose, yani unakosea.
Au vipi?
Kwa mfano mfupi, siku yangu ya kwanza wakati naenda kurekodi kwa Duli Kibodi, ya, Stizo ni msanii ambaye tunaishi naye mtaani, sema yani unajua maisha ya usanii tena, ambapo mimi nimekuja kumjua Stizo kama huyu ndo Stizo, yani pindi ambapo kashapata jina lake. Alafu sasa maisha ya usanii inawezekana ukasikia Stizo mwana yale, alafu nasikia tunaishi naye mtaani. Kwa hiyo unaweza ukamwona kishada kapita labda na pikipiki kafunga, si unajua maisha ya usanii. Da jamaa yule ndo Stizo. Sasa hiyo siku anko anipeleka kwa Duli, ananiambia huyu ndo Stizo, utaimba naye leo. Kweli namuonaga mtaani, lakini kama mimi nika sasa nimeweka hofu. Lakini akaniambia imba kweli kama ulivyokuwa unaimba, kama nilivyokuwa nakusikia. Kweli nikakaa kama kwa dakika kadhaa hivi, hofu ilikuwa bado imeniingia. Sasa yule Stizo akaniambia usiwe hivyo, jiamini, yani toa hiyo Bruno ambayo unajisikia hapo, jiamini, imba kama ulivyokuwa unaimbaga. Kweli nikatoa hofu. Nilipoimba nikasema kweli nataka niimbe. Nilipoimba kweli kazi ikaenda, hata yenyewe mle ndani wote wakasema da kweli mdogo wangu, hii kazi kitu kweli.
Sawa. Bana, changamoto ambayo imemkuta mwanangu, mimi nataka nikuachie wewe kupitia hiyo namba hapo ambayo inapita hapo. Utatuambia Ngoni migration definition yake ni ipi au vipi bana? Lakini tu ili tuweze kutoa alama kwa Chembele The Don, sisi lazima tuame hapa kwenye mchape tuende kwenye kabali, lakini kabla ya kufika kabali tunaenda kwenye mbala. Sasa tuame ili Mtanzania atoe max zake au vipi? Wanangu akituruhusu tupate vibe, tutapata vibe, si ndio? Tuondoke mwanamuziki hapo, sisi tuende kwenye mbala. Chapa bako nini hapo ladha.
Kweli mrembo wa sura malaika, nikikuonaga hapo ndo nafarijika, ukipitaga mimi natamani kukuita, sema ndo hivyo nafsi yangu inasita, yani we mzuri we, sura we, unapendeza hata kama hujajipura, nako kachura we, kama snura we, nikikuonaga unanichanganya medura we, sema ndo hivyo wewe wa kusoma, ukipitaga naisha kukusobona, ila tambua moyo wangu na uchoma, sema ndo hivyo sinaga cha kufanya, hata ulongoni ningenda na wewe, hata kidimbwi ningenda na wewe, hata kwa anko nkutambulishe wewe, na hata mama home akujue wewe, ila naogopa, no no no, mai naogopa, cause wewe wa kusoma mi naogopa.
Hapo ndo miaka 30 inapoita kabisa, na mama hataki masiara. Hataki masiara kabisa, miaka 30 inakuita kwa sababu ni wa kusoma. Hii ni time ambayo ni ya kabali. Tunataka tujue kitu kimoja. Inawezekana ulijigundua kuwa ni mwanamuziki, lakini ile confidence ya kusema kwamba mimi ni mwanamuziki nataka niimbe, ilikuwa kidogo changamoto. Inawezekana ilikuwa changamoto au kuna mtu alikwambia, wewe mbona kama una kitu hivi, hebu imba. Afu ndo ukajikuta kwamba kweli mimi kumbe mimi nilikuwa najiona mwanamuziki alafu nilikuwa najiogopa. Ilikuwa kuwa vipi?
Kwa mimi muziki yani nilianza kupenda kipindi nasoma chuo, yenyewe inaita madrasa. Ya chuoni pale kulikopo yani yenyewe vyuo vyetu yani tulivyokuwa tunasoma kulikopo ni watu wa kuimba imba mashuleni, nadhani unajua.
Ya, sasa pale chuoni kwetu katika wanafunzi ambao waliteuliwa kwa watakuwa wanaimba, yani waimbishaji, tulikuwepo na mimi mwenyewe nilikuwemo. Sema ya katika uimbaji goli akabless kwa kwani kile kitu nikawa nakipenda, wakaniteua niwe yani mimi ndo muongozaji pale. Ya, nikaimba imba nikaimba imba. Sasa kama unavyojua age inapanda, wanafunzi wote wa chuoni utaanza mdogo miaka Ya, ina haja kujielezea sana.
Ukijiona mkubwa anakimbia madrasa.
Sasa unapokuja kukimbia sasa tuseme unakuja kukimbia. Au sasa unakuja mtaani sasa life yako unaishi kama kawaida. Sasa unajikuta ile kitu kuimba sasa ishakukaa kwenye damu. Pindi ya unaposikia labda da msanii fulani anaimba, ah, msanii mbona anaimba? Sasa mimi zamani uko uimbaji wangu sijui niseme yani kama Jay Melody, yani zamani uko napenda kuimba yani ya Baibuda sana, ya kina Lavalava, kina tuseme kina Ami, kina Mbosso hao ya.
Baibuda baibuda akina Lavalava huko. Akina Mbosso huko.
Sasa nikajikuta vile. Sasa ukiangalia mtaani kwangu mtu wa kukaa kukusikiliza muziki Uswahilini ni kipengele, inawezekana mtu akakusikia da kweli mdogo wangu unajua. Sema huo muziki wako sasa hadi ambapo utataka uje kutoka na huo muziki itachukua muda. Sasa akaniambia marafiki zangu akaniambia sasa jaribu kwenye singeli, maana mwenyewe unajikuta muziki ambao umekuzungukeni pale mtaani singeli. Jaribu kwenye singeli. Sasa unakuta unaimba singeli lakini uimbaji wenyewe unajikuta ule Meja Kunta zamani. Au Mudi msanii.
Oh mamu.
Ya.
Hatari. Hivi sauti imetoka kweli ya kwangu?
Unajikuta
Ah, wewe unanijaza wewe, acha uongo wewe. Oh, Tanzania muongo huyu. Ah, muongo. Tuenzetu mwanangu.
Ya, sasa nikajikuta naimba uimbaji ule. Sasa ndo uimbaji wangu au nikibadilisha kidogo kama D Voice na wa zamani ule sijui I miss you. Ya, sasa kuna mwanangu mmoja anaitwa Blade. Ya, familia yangu sana ile. Kipindi tunakaa ni hivi chini labda yeye alikuwa na kitu ila na mimi nikawa na kitu. Sasa pale unakuja kukuta mziki fulani ambao tofauti. Mimi ndo mziki wa kibaibuda ila yeye alikuwa anaimba singeli, lakini singeli fulani ambazo zimechangamka. Tumwashumu sasa hivi ndo tumuongelee Stizo au Bala MC. Yaani anachangamka yani, anarusha watu vibe. Sasa ule mziki nikasiwezi. Akaniambia wewe mangu ndo mziki sasa hivi. Yaani huo mziki unaimba kweli una kitu mtu atakusikiliza. Ila kwa sasa hivi yani unabidi uchange. Mfano mfupi akanitolea kama Alikiba na kina Diamond. Ananiambia Diamond mwenzio anaweza kaimba mapenzi lakini unaweza ukamkuta anakuja kubadilika na kuimbia kwa Masava, lakini unamkuta Alikiba anaimba mapenzi muda mwingi. Au akanitolea mfano Mbosso. Mbosso atakuimbia mapenzi wewe utamkuta mara kaimba Selemani. Lakini Jay Melody ni mtu wa mapenzi muda wote. Sasa jaribu kubadilika kama Mbosso. Yaani kweli mziki wako endelea kuimba ila jaribu na mziki wa kuchangamka. Sasa ikawa yule mtu kila siku ninavyokaa naye kweli kuna kitu akawa ananijengea. Na mimi sasa nikaanza kujikuta nachangamka nachangamka. Koza hata sasa hivi ukiangalia katika nyimbo zangu kama niloimba na Stizo, yaani unakutani nimeimba mashairi fulani ya ladha lakini kuna staili fulani vya kuchangamka.
Yeye mwenyewe ndo alipita kule. Analingana bwana.
Ya.
Au vio?
Ya.
Katoka zake Dodoma muda huo. Stizo wa Kigogo wa Dodoma. Sawa.
Ya ko akaniambia change hivyo mwanangu itakuwa fresh sana. Ah, kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ushauri wake mwanangu mpaka leo hii naona kabisa kweli mwanangu. Popote ambapo nikikaaga mtu akinisifia mwanangu uimbaji wako unajua, maana yeye mwenyewe akananiambiaga oh Chembele. Yaani mwanangu una kitu fulani kweli mwanangu umepitia chuo. Kwa sababu una mashairi yako fulani ambao wewe unaweza ukaona kawaida ila kwa yule mtu ambaye anaweza akakusikiliza sante mmoja yeye akaona kipekee.
Wewe unaamini muziki wa Singeli utakufikisha kwenye sehemu ambayo unaihitaji au kwenye level ambayo unatamani ufike?
Ya inshallah. Kwa sababu mimi malengo yangu nimejiwekea, kwa mimi ni muziki wangu nimejiwekea. Kwa kabla sijaanza, yani kabla ya malengo yangu ya sasa hivi nilijiwekea mimi bwana katika singeli. Mimi nataka niimbe singeli ila pindi ambapo nitapata jina nitachange kama D Voice. Yani nitakuwa naimba Bongo Flava, nitakuwa naimba singeli. Ila kwa sasa hivi nikasema kwa kuwa sasa hivi bado ni underground.
Kwa nini uchanganye miziki miwili kwenye wakati mmoja?
Kwa sababu mziki wa singeli kwa sasa hivi watu marafiki zangu wananisifia, oh Amangutwa kweli una kitu, oh Chembele da una kitu mwanangu, lakini mimi mwenyewe najijua pindi ambapo natunga zile singeli zile ambazo wao wanazisifia. Mimi mwenyewe najijua kama da, yani nyinyi wanangu mngejua kama mimi nikiimba Bongo Flava hiki ambacho mnanisifia hapa, basi mngenisifia zaidi katika Bongo Flava.
Kuna hao wamekimbia Bongo Flava wamekuja kwenye muziki wa Singeli na wamepepea sasa hivi, au vipi wanangu?
Au ngoja kwanza, ngoja mgee mwanangu, maana wewe kama anakitaka kweli kipaza. Wewe unaamini mwanao akichanganya muziki wa Singeli na muziki wa Bongo Flava, upi utamtobolesha mapema na upi aung'ang'anie?
Unajua kiuhalisia Bongo Flava na Singeli, ila inakupa jina faster ni Singeli. Kwa hiyo anavyosema hivi anataka kukuza jina sasa hivi brand, afu baadaye abadilike achange awe Bongo Flava, ni fresh.
Wewe unaamini fresh?
Mimi naamini.
Atapata majukwaa, unajua kuna wakali kibao huko.
Huyu ni mkali zaidi yao kwa sababu mwenyewe namsikiliza sana sometimes kama alivyosema hivi bwana mwanangu hapo nisikilize hivi na hivi, mwenyewe najua da huyu akipita Bongo Flava ana hatari.
Kwa hiyo wewe sasa, wewe hapa ile tuweke wazi kwenye kijiwe namba.
Divoice ingine ndani.
Wewe unatamani afanye kipi kimoja?
Ila mimi sasa hivi mimi nataka kwanza tafute brand kwanza aanze na afanye Singeli, afanye Singeli, afanye Singeli.
Subiri usiseme, yani wewe amua tu. Alafu unaonekana sababu zako. Au sio?
Na kwa sababu unajua kitaa wengi wanasikiza Singeli, mimi sikufichi. Kitaa wengi wanasikiza Singeli.
Kwa hivyo unajua kama Singeli ni maisha ya Waswahili.
Ndio uswazi wenyewe sasa.
Maisha sasa wewe kwa nini unataka mwanao huyu Mswahili akaimbe Bongo Flava hati asirepresent culture?
Si baadaye kasha change, baadaye kashapata jina ndio kuja kuchange kama Divoice alivyofanyiwa. Kwani Divoice alikuwa anaimba Bongo Flava?
Yeah.
Hakuwa anaimba Singeli. Singeli laza anapiga pale analialia, baadaye kwa Wasafi pale ka change nini, si unaona vitu kama vile anavyovitoa.
Au vipi?
Kwa hiyo ni mkali zaidi ya huyo.
Ngoja mgee mwanangu Sisoko kwanza tugee point. Wewe kwenye hicho kitu unaamini kuna ukweli wowote au kuna usawa ambao unahitajika kufanyika ili mwanetu huyu anyooshe kwenye aina ya muziki ambao anautamani kufanya?
Kwa mimi ninapomshauri abezi kwanza hapa hapa kwenye Singeli. Hata ukiangalia Sholo Mwamba kamchezesha mpaka rais. Kwa hiyo siku kweli ndugu yangu.
Kweli.
Kweli.
Kwa hiyo kwanza tumwache abezi hapa hapa.
Huko kwingine achane napo.
Achane nako.
Usimfuate mwanao, wewe unamkataa mwanao
Kwa hapo nitamkataa. Mwacha abezi huku huku.
Wewe nigezi hapa mwanangu, nakubali sana. Kwa nini unasema kwa sababu ya Sholo Mwamba kamchezesha rais? Rais. Sababu zingine ambazo unaweza kusema kwamba mimi point yangu ukichana hii hapa, kuna point hii 1 2 1 2, mwanetu Chembele anaweza kama amefika mbali kupitia muziki huu wa Singeli.
Kwa mimi nilivyoona, hata kama nilivyosema ndugu yangu kuhusu Divoice. Divoice ni msanii wa muda. Ila akaja kupata jina endapo kaimba na Meja Kunta, si ndio? Ila mwenyewe kufikia sana kuimba Bongo Flava. Ile alivyoenda Wasafi na Kiswahili bosi wake akamwambia mdogo wangu imba kwa staili hii.
Njoo na huku kidogo. Au vipi?
Kweli sasa hivi wapo.
Sawa. Mgee mwanangu KD7 hapo.
PDK7.
PDK7, umeona sasa balaa hilo. Sawa.
Nasikia baba.
Topic yetu unaiona hapa nafikiri unaielewa. Bongo Flava, mimi nataka wewe uchague tu moja, wewe binafsi yako.
Singeli.
Bongo Flava, muziki wa Singeli. Upi unataka kukaa wewe?
Ah, mimi nataka mdogo wangu, yaani mimi mdogo wangu kwenye Singeli. Kwenye Singeli ndo kae sana.
Kwenye Singeli. Kwa nini kwenye Singeli akae sana?
Bongo Flava kugumu huko.
Bongo Flava kugumu.
Kugumu sana. Yaani mpaka kutoboa ni kugumu.
Ugumu wake upo wapi?
Eh?
Ugumu wake upo wapi?
Yaani basi ugumu wake mpaka kutoboa yani kwenye Bongo Flava huko. Yaani mpaka kupata jina kwanza, yani si nikuelezee vipi? Yaani kwanza ni ngumu. Ila Singeli huku huwezi kibao tu. Hajui chochote. Ila mdogo wangu sema kaza Singeli atawaburuza.
Huko Singeli huwezi kibao?
Huwezi kibao. Kibao tu.
Kama kina nani hao? Kama kina nani?
Wakina Meja Kunta, wale bwana beba nyimbo za watu tu. Wanaiba nyimbo wale. Mimi nakwambia blaza.
Umepasua yai hilo ujue.
Sio kupasua.
Ataenda atakuendi mjini huyo.
Aba basi yani mjini ndio nakwambia kweli blaza. Wale wanaiba nyimbo za watu.
Kwa hiyo collab na Meja kashakosa mpaka sasa hivi. Kama Meja akimuona hapa bwana nifanye collab, wewe umemharibikia collab.
Amna. Anayejua anajua tu blaza, mimi nakwambia anayejua anajua tu. Anayejua anajua. Hata Meja akimuona na wengi tu blaza, wakadula makabila wanaiba nyimbo za watu.
Mwingine nani? Mwingine? Mwingine?
Mimi nakwambia ukweli.
Kwa hiyo mwanetu huyu ni mkali zaidi ya kina Meja huko.
Huyu mdogo mkali. Mimi namjua mdogo kutoka yuko hivi. Namjua vizuri Chembele yuko hivi Chembele MC namjua mwenyewe, yani mwenyewe hapingi.
Tangu ipo hivi. Au vipi? Sawa, mgee kipaza tuambie hapa mwanangu. Umemsikia mwanao hapo?
Ya.
7 anakuambia kwamba huko kwenye Singeli ndo unapamudu. Kwenye Bongo Flava achana napo. Mwanao Sisoko akakwambia bwana huko ndo fresh. Huyu mwanetu akwambia wewe udili kwenye Singeli lakini anatamani uimbe Bongo Flava. Mwanao amekwambia kwamba kwenye Singeli huwezi wengi, mwanao wengi ambao sio waandikaji. Wewe una kitu gani ambacho unajivunia unasema mimi nikisimama na mtu fulani yote kwenye kuandika mimi namtoa nishai na niwezi kwa chochote?
Ah. Da, bro, swali gumu.
Mimi nimekuuliza ndugu yangu wa Tanzania, niteteeni jamani. Tumeuliza maswali kwa pamoja, mmenituma mjumbe wenu wa nyumba 10.
Da. Kwa mimi mziki ambao kusema yani wasanii ambao labda nitasimama nao kusema niseme niandike ambao najua kabisa huyu aniwezi.
Au tuseme yani hata kama ataniweza basi tuseme labda tutakuwa draw, japokuwa yeye ana jina kubwa. Wapo.
Kama wangapi hivi?
Wapo, yani tuseme hivyo, tuseme wapo, kwa sababu nikijaribu kufuatilia mziki, yani hadi kuna muda nilikuwa nakosaga role model wangu nani. Kwa sababu nilianzaga na D-Voice yule wa zamani, lakini alipokuja kuchange kuna nyimbo fulani hivi alikuja kuchange, nikaani D-Voice nika simuelewi fulani hivi, nikasema da, yani kwa sasa hivi naweza nikasema mimi nimekosa role model, kwa sababu wasanii wengi kwa sasa hivi kama anavyosema brother hapa, yani unakuta mtu anaimba kitu ambacho wewe ukisema da ngoja kama nimsikilize niingizie kitu, lakini unakuja kukuta yule mtu kwa sasa hivi kashapata jina, anatembelea brandi. So kama kusema eti ule imbe kama zamani kusema atafute jina, uongo. Ni sasa unakuta anaimba kidogo anaimba kidogo, anarusha watu kamaliza.
Kitu gani cha tofauti ambacho kipo kwenye muziki wa Singeli umekiona kipo cha tofauti na wewe unataka uende uje uongeze utofauti kwenye muziki wa Singeli?
Kitu ambacho naona kipo cha utofauti, yani kiufupi, yani kwa mimi ndio maana nikasema yani yule mwanangu alikuwa ananiambia, "Oa Chembele, mbona mwanangu kuna mashairi yako fulani ambayo wewe unachukulia poa, lakini kuna wasanii ambao hata wewe unayemuona mkubwa, yani wewe unawezekana ukatunga simple, lakini hata msanii ambaye unamuona mkubwa aweza akatunga mashairi kama yako." Mfano mfupi, yani nakumbuka yule pale mwanangu yeye shairi ambalo alikuwa analikubali ambaye hadi leo akiniona napenda sana kukumbuka. Kuna nyimbo nilikuwa naimba, mamkali ringa vimba chekelea mimi wako ni wangu in short sisi pea, hata akikupa mimba kichimba mimi nitaelea, na kama umenipa limbo hata bastari lishakolea, ni hata kama akitupenda naona sawa. Yani akawa naona mwanangu, yani wewe kuna mashairi fulani ambayo
Yaani kama kuna utaarabu fulani hivi unaingia humo eh?
Sasa ndo
Umadrasa fulani yupo.
Ndo hicho sasa ambacho nikana kwamba yani mimi muziki wangu hata kama naimba singeli, lakini najikuta yani kuna mashairi fulani kama ubaibuda fulani hivi unatia. So yeye akananiambia oh Chembele, yani huo uimbaji wako kwa sasa hivi yani hata kama atakuwepo hapo nadra sana.
Sawa, tuzungumzie harakati za Machupa sasa kwenye muziki. Tunajua ndo muziki ndo umeanza sasa na collab ushaanza kuzitengeneza. Tuzungumzie upande wa Machupa. Machupa amejiandaa vipi kutoka?
Kuhusu Machupa mpaka dakika sasa hivi yani tuseme tumejiandaa vipi? Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mipango yetu ambayo tumepanga kuendea nyimbo zetu jinsi ya kuzipushi na watu yani tukusema kutoa na watu watazipokea vipi, imeendelea kukaa vizuri. Pia nashukuru anko wangu ananigia support na wanangu kwa ujumla yani. Ya, wananigia support kama hivi anko anajaribu yani kufanya yani kunipeleka labda kama katika media, kama juzi tu hapa tulienda katika kibati cha Uruguay, na wiki nadhani kama wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita hivi nadhani tulienda.
Mlikuwa tu Jazz Night pale.
Ya. Ya, anajaribu kuonesha nguvu, yani kuweka nguvu na nia kuhusu mimi, ya kuhusu nyimbo zangu jinsi ambazo watu watakuja kuzipokea au jinsi ya kuziachia. Mpaka dakika sasa hivi nyimbo ambayo tumeanza kuipush kuiachia, nyimbo ambayo nimeimba na Elisha, dogo Elisha, ya inaitwa 226.
226.
Ya hiyo
Umo umetuambia nini kwenye 226 humo?
kwenye 226 humo ndo kama nilivyokuambia, yule mwanangu akaniambia watu utaimba kweli muziki wako wa baibuda baibuda. Ila sasa kwa sasa hivi sanaa inataka na muziki fulani ule ambao watu watacheza au watu wasema da, yani jamaa kitu ambacho anakiongea kama yani akiingia akilini, lakini da kweli jamani, kazingua sema ndo hivyo tuacha yani.
Oa, atupitishe kidogo wanangu, si ndio? Hebu twende humo. Sije tukasikia zile melody za ukiniona mie mie ukazero huko tena humo. Oya.
Hamna.
Wewe acha mambo yako kunijaza eh. Twende mwanangu hapo eh.
Kweli nilipanga nitacha sigara miksa kunyonga ndum, lakini imeshindikana. Kweli nilisema nitanunua mbala, ila laifu langu gumu minona itawezekana. Kweli nilisema nitacha madem miksa gongea mashem, lakini imeshindikana. Kweli nilisema nitaacha mtungi mikurewa bia kutinga chupa savana. Kweli sitaki taki nyie ambao hamuishi kunijadili, maana mimi sio wa kwanza ambaye nimeivunja inadhiri. Kwanza mjui kitu gani ambacho kinanumiza akili, mwenzenu nkiona pisi moyo wangu nadunda mara mama, pisi hizo pisi hizo nkizona moyo nadunda tena.
Umwani.
Umeondoka hivyo 26 hiyo kwamba wewe inawezekana ukaacha mwaka 26, uongo? Bana, mwanetu anatuambia kwamba inawezekana akaacha mambo yote hayo mwaka 2026 ambapo sasa hivi ikiwa ni 2025. Sisi tunaondoka hapa tunaenda kwenye tatu za Uswazi. Baada ya tatu za Uswazi tutakuja kujua kwenye ushubwada wanangu wao lugha zao wanazungumza vipi kama ambavyo wao wakiwa huko vijibweni wamejichimbia. Na hapa tunapotuona tumekaa mtakuja. Yaani nyuma tu wale ni mtakuja. Utajua wewe huko. Oya, nafasi ambayo nimekupatia ni kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama TBC2 Online, lakini pia vile vile tu Instagram TBC2 Online, Facebook na wapi na wapi. Dondosha comment yako kupitia kijiwe namba Chembele MC unamuonaje? Je, mashairi yake, sauti yake inakuvutia uje muone kwenye mavideo na kina Elisha anachokifanya? Lakini tu vile vile namba ambayo ina scroll kwenye TV yako hapo ambayo ni 07 46 09 06 57 ndio namba ambayo ya kutuma ujumbe wako mfupi. Vile vile unao nafasi ya kuomba video yako kale ya muziki wa Singeli kwa kutuma video fupi ya dakika moja hapo WhatsApp. Hiyo inakuwa safi kinoma noma. Usitoke, tupo zetu hapo kwenye tatu za Uswazi. Tukitoka hapo naenda kumalizana na ushubwada. Sio 26 tu, tunaweza kujua mpaka 2030 huko kijiwe namba itakuwa imefikia wapi katika sehemu zipi, lakini pia muziki wa Singeli utakuwa umemove katika namna gani duniani, utakuwa umefika kwa kiasi gani. Wewe tu ni mdau wetu mwenzetu, kama ambavyo Slizi tumeweka hapa, ambapo nimeungana na ndugu zangu kusongesha ili gurudumu la kushikilia muziki wa Singeli kuendelea kuupa nguvu na kutanua wigo huko duniani na Tanzania, kwa sababu tayari Tanzania tumeshachukua nafasi yetu. Wanangu, tupo kwenye time hapa ya ushubwada. Umeona bwana, mimi nimekuja hapa leo huko vijibweni, nataka nisikize wanangu mkiongea, mnaongea lugha gani ambazo hata mimi nikisema hapa inaona hii kweli kwangu mimi hapa sijatoboa. Mwanangu umetikisa mapema wewe. Ndio umeamua kumpa huyo huyo. Haya, twenzetu hapo mwanangu. Huku mnaongea lugha yenu ni zipi, yani maneno fulani ambayo mko nayo huku tukiondokana ndio ondokana kama ushubwada hiyo.
Izimie ngoma. Izimie ngoma.
Izimie ngoma. Hiyo ndio inakuwa vipi hiyo?
Izimie ngoma unaongeongea sana. Sitaki kuniongelesha. Ndio maana nizimie ngoma.
Bana. Hiyo kaa kimya, zima ngoma.
Nizimie ngoma.
Ndo nimesikia kwa Balamu, lazima ngoma na mimi nizime ngoma, tutakutana mbinguni milele amina. Ndio ilikuwa maana hiyo, uongo?
Nizimie ngoma.
Kaa kimya na yeye kae kimya. Au vipi? Wanangu lingine liko wapi hapa? Mwanangu wa Ngoni anaweza, mwanangu wa Ngoni anaweza kawa naye. Au mwanangu wa Ngoni migration. Tupe hapo wewe una nini hapo kutuambia hapo?
Bunda.
Bunda. Hiyo bunda manake kausha, tulia.
kausha, Tulia, bunda.
Au vipi? Hiyo kwenye Ngoni migration haipo hiyo bunda hiyo.
Hiyo Swahili kwetu.
Hiyo Swahili kwetu Au vipi?
Swahili kwetu.
Unapatikana vipi? Umeona zile ili waweze kukamatwa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwezekana pia uwaage na kuimba kabisa kama kawaida yani. Au wanangu mnapinga hapo? Si ndio? Haya, baridi.
Kwenye mitandao yangu ya kijamii napatikana kama Chembele MC.
Chembele MC.
Kote utakapoenda, TikTok, Instagram, Facebook, napatikana kama Chembele MC.
Au vipi?
Kwa namba zangu za simu, simu yangu moja nilidondosha, sasa hii simu yangu mpya hii. Ndio hii ambayo nimefungulia account, basi namba hata bado sijashika.
Hiyo chana nayo namba. Hiyo namba utakutana nayo Instagram kwenye bio pale.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka au vipi? Waambie twende kwa Tanzania pale, tu enjoy nao sasa hapo. Oh, wanangu hapa tupe dubasha la kuruka, si ndio? Turuke kabisa hapa. Kama kwenye mikorosho juu huko timu tena. Litimke tope hapa. Baridi. Twende turuke.
Mungu, hali yangu sunaiona, haya ninayopitia itikisa nimependa, muona machungu ubavu wangu amekura kona, na hali hapa ya kwamba tukuja kunitenda, niliahidi ningemuunga figo, maana wengi walishampa moyo, akudata na mapigo ya muuni, ndo maana nikolo, alitaka macho matatu, kila idi achenye mabaya, ila levu yangu mimi nimechina, mibajaji miguu mitatu, ndo maana kwake nkapwaya, uwezo wa kumuunga renji sina. Oya weita lete hapa, usishushe moja moja, ukiweza univutie bapa. Leo kulala homno naweza nkakesha hapa, hakuna wakunidisi na ndo maana sina mashaka. Mwambie sina mi, sina kutamba naye na sina kudumu naye, ila yeye sina hali mie, sina noma mie, sina ubishi naye anirudie.
Yeah.
Sawa bwana, sisi tunakurudia wewe hapo Mtanzania ambaye umetutazama, lakini pia tu umetusikiliza vile ambavyo imekupasa wewe utusikilize. Kabla kijiwe namba haijakula kwa unajua kabisa kwamba TBC2 tunapatikana Instagram kama TBC2 online, Facebook hivyo hivyo. Mimi nifuate Instagram kama _underscore. Ukiandika Tandu mapema sana tunatokea, kwa sababu Tandu hakuna mwingine Tanzania zaidi ya mimi na yule ambaye anapatikana ardhini. Mimi niko juu ya ardhi hapa naongea na wanangu. Usikose kila siku Jumamosi saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili za usiku, si ndio bana? Baada sisi ndo tunawaruhusu ndugu zetu waende kwenye swala, kwa sababu azana inapoaziniwa tu na sisi ndo wapiga pale tap, tunadondoka zetu goti na nini, tunamsujudia yeye ambaye anatupa pumzi. Lakini tu marudio siku ya Jumanne saa 6 kamili za mchana mpaka 7 kamili za mchana, Jumatano saa 5 usiku tunaenjoy muziki wa Singeli tu, bila kusahau Ijumaa pia saa 5 asubuhi mapema tu. Sisi ujue kiasi gani tumeweza kuonyesha mabavu, au sio bwana? Tunatembea hivi yani sisi watu wa Singeli. Oya, sisi tunakula kona, tukutane wiki ijayo. Niko na wanangu hapa kutoka Vijibweni. Bye bye.